Nina moyo wa furaha kuwaona nyote asubuhi hii mbele ya uso wa Mungu.
Amen.
Unajua leo tuko na zamu ya maombi tangu wa saa 2 mpaka 17h30. Yaani saa 2 tutakuwa hapa mpaka magharibi yote. Lakini pamoja na watumishi tukawaza tuko mzamu ya mafungo kila siku Ijumaa yote. Na haitakiwi mtu aamke na aende tu hivi hivi. Kaona ni vyema tuje kwanza hii asubuhi tu sawa kawaida. Tuombe pamoja na ndugu zetu wenye wanaweza enda kazini, lakini waende na ile hewa ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Na sikuamini kama mtakuja wengi hivi. Nilimwambia yeye mzee muhusika, kama mimi niliwaza tutakuwa labda watu 10, watu 5 hivi, tunaomba na wanaenda kazini. Lakini nimeona kwamba hii mwezi mmekuwa na kiu ya kazi ya Mungu.
Amen.
Alafu ninawatakia hiyo iendelee.
Amen.
Unajua wakati mwingine baraza inapopangilia mipango kama hii haiko juu ya ile muda, lakini ni juu ya maisha yote.
Amen.
Sijui kama ninaeleweka. Haielekee hii mwezi ya 8, lakini inaelekea kutengeneza maisha yenu ya Ukristo. Kinachosumbua Wakristo wa siku za mwisho wa hii siècle présent ni kwa sababu wanaenda katika mvumo kuliko kuenda katika kushughulikia maisha yote yao ya kiroho. Mvumo ni kusema kuko wakati kahewa kanakujaga kako saa kazuri kanisani na kanawabeba, kakapunguka nao wanapungua. Oro kalikuja kusudi kawape elamu pia. Mungu awasaidie.
Amen.
Hii maombi ya hii mwezi, hizi Jumatano zikupatie ela ya kutembea zaidi ya miaka 5.
Amen.
Zinaweza kuwa Jumatano, lakini zinakupa nguvu yenye utatembea mo miaka na miaka.
Amen.
Inakuzalia tabia nyingine mpya, inakuzalia namna nyingine mpya ya kuomba na ya kutembea mbele za Mungu.
Amen.
Iliyotusaidia sisi wenzenu tulipookoka ni kwa sababu Mungu alisema mara moja, sisi tukasikia mara mbili.
Amen.
Watu hawanisikii. C'est écrit dans la Bible, non?
Ndio.
Mtafute ile Zaburi kama 66 kwa mbele. Imesema Mungu amesema mara moja, mimi nikasikia mara mbili.
Mara mbili.
Mungu awape neema. Niko najiuliza, mimi naweza kufanya tena nini? Haiko kama Mwira, lakini kama mchungaji, kusudi nihakikishe roho zenu zimebadilika. Mimi sikuwake na preoccupation ya umati wa watu. Mimi nakuwaka na preoccupation ya etat d'âme ya watu, hali yenu ya kiroho, hali yenu ya maisha. Sipendi nimlaumu mtu hapa au nihubiri mtu hapa, lakini ninawaambia wenzangu wengi, preoccupation ya projet yao wawe na kanisa yenye inakusanya watu 5,000, watu 10,000 na kuendelea, waingize ibada 5, 6. Hiyo haiko vibaya, ni vizuri. Lakini kati ya zile 5,000 wangapi wataenda mbinguni? Wangapi wamebadilika? Wangapi wamegeuka? Mimi naweza furahi na yote aingize watu 5,000. Siwezi kwa wanagaya ndio pastor. Hakuna mwana anaweza chukia. Lakini kinachonishughulisha zaidi, na ninawaambia ninyi mliotangulia, mubadilike kwanza, mugeuke kwanza, muokoke kwanza, muongoke, muzaliwe mara ya pili, mubatizwe katika Roho Mtakatifu, muwe na woga wa dhambi, mumtumikie Mungu vile anataka, Yetu. Hawatakuwa na tabu kubadilika, hawatakuwa na tabu kuelewa safari ya mbingu. Sisi tuliotangulia tumetangulia kubadilika, na kwa njia yetu nao watabadilika.
Amen.
Hivi ndivyo alivyosema Yesu, akasema. Mimi nashangaa kama Yesu naye lilimfikiagaje aambie Petro, ninakuombea wewe uimarike, ili siku utakapoongoka uimarishe na ndugu zako.
Amen.
Kwa nini Yesu hakuimarisha ile 12 kulimoya? Alielewa mabadiliko ni processes. Watu hawanielewi.
Ndio.
Usiku nilipokuwa nikiwaombea, Roho wa Mungu ameniambia mchana wa leo niwapee mashauri, niwaelekeze, niwashaurie. Asubuhi hii ndasema machache, mchana ni mrefu na jioni ni ndefu. Amen.
Amen.
Hata Yesu akasema, anamshota Petro kidole, anasema kuja nikuombee. Lakini maombi ninayokuombea ni kwa ajili ya hawa walio ndugu ya nyuma ya. Lakini wewe Petro, ninakuombea uimarike. Nyuma ya kuimarika uongoke. Utakapoongoka uimarishe na ndugu zako. Ninyi mliotangulia, kama mnaonaga baraza yetu hatupitishagi miezi miwili bila hata kitu fulani, mafundisho fulani, mipango fulani. Ile haikuwaje juu ya mafantezi, ile iko na objective. Ninyi mliotangulia muongoke.
Amen.
Na wakati mwingine mimi naikala, mimi najiuliza, ingekuwa ni manda iye banapanaga ya 3 ans, bengine banapana ya seka, benye banaenda au-delà ni 6 ans. Ina maana kama ningekuwa na manda imeisha sasa, sababu nilishakuwa au-delà ya ile 6 ans mimi nawaongoza, ni huitième année. Et Dieu me rend témoin, hatujawahi kupitisha mwezi, mwaka, na hatuhakikishi tuliwapeleka katika yenye mbingu zenyewe zilituelekeza. Haiko tulipataka kuteolojia, haiko tulipataka kumashule za Biblia, lakini wakati mwingine tunajipatiaga muda ya kimya mbele ya Mungu, tunamuuliza na yote, kesho tumfundishe nini? Kesho tumwambie nini? Hatuko pale kila mara tusimame hapa tuambie asema Bwana wa majeshi, sababu kila mwenye anajijua kama ni kuhani anaelewa yeye ni kinywa cha Mungu. Hakuna vya kwanza ambia watu Mungu aliniambia. Kama ndio simanye ndio manyiro Mungu wa majemi. Na wewe uko kinywa ya nani mara moja?
Ya Mungu.
Na Wakristo wenye wameokoka na wanaelewa vyenye bako ndani, bakiingia kanisani makuhani wao wakisimama kama habana tabia za kigeni, wanaelewa mara moja alikuwa patakatifu anatuletea vyenye mtakatifu alizungumza.
Amen.
Sasa mnataka tuwafanye tena namna gani kama haiko hivi? Kuwaikalisha hivi haiko kuwaponea muda. Kuwaikalisha hivi haiko tunasahau kama banauzishaga banalangulaga bitu sete na kuko ba makioski, tunaelewa ile, lakini tutauzisha hata lini na tutatajirika hata lini? Tuwe na kamuda kadogo. Aya. Mwimbaji wa Zaburi ya 84 anasema ni heri kukaa nyumbani mwako siku moja kuliko siku 1000 katika nyumba ya waovu. Ina maana tukiikala tu siku moja hivi avec assiduité na roho moya na nia moya na kutaka mabadiliko, Siku moja tu tunaikala hivi, ule mwandishi anasema tutatembea 1000 jours avec assurance.
Amen.
Tête haute.
Amen.
Wakristo wanayote na wasii kwa huruma za Kristo. Msikuwe mnawaza makanisa yote ni Nayoti na Nayoti ni makanisa yote. Hapana, wale ni wale na sisi ni sisi. Wao wana namna yao ya kubeba makanisa zao na wanaendelea hivyo, lakini agano ya madhabahu yetu, qu'est-ce que je peux dire? Kanuni, principe. Le principe de notre chair, c'est ainsi. Kanuni ya madhabahu yetu ni kuikala tusikie Bwana wa majeshi amesema nini, anatukataza nini, anatuambia tufanye nini, na tukitoka tusichunge tena, tukumbushe sisi wenyewe tunaitafuna, tunaimeza.
Amen.
Nyuma ya kuitafuna kumeza, tunairimine. Mimi nakosa terme ya Kiswahili ya kurimine. Asa tunai na akubiola hayo ni kutapika mara moja. Juu tuseme mtoto anaviola anaweza virudilia tena. Si vinatoka.
Mm-mm.
Mekurimine maana yake unavirudisha uvitafune. Uvitafune tena pour que vifalie zaidi ya gisi viliingia mbele.
Mm.
Mekuingia tu haleluya haleluya. Uwezo, uwezo. Na ile mahali na sisi tunapiga mapendo na tunazunguruka na tunarudia, lakini na ulirudiaje? Anabakia tu vile vile. Atanjo. Je vous assure, kama na Mungu awabariki wazee wa kanisa kwa sababu mko mnakuja. Kama mko mnaona tunafanya nguvu yote, hata jasho itoke, tulobane, tuguse kila mtu, c'est avec objectif.
Amen.
Et nous, nous sommes là pour dévoiler toutes choses que Dieu nous a révélées.
Mm.
Nous nous sommes là pour parler de tout et de rien.
Mm.
Mais pour vous informer que c'est par objectif.
Amen.
Tuko tunahakikisha, muulize hata wale wako wanaleta watoto, hata mtoto mwenye. Na tukijua hata mwenye na mimba, tuko tunamwambia tie mkono mtumbo yake, ule mtoto naye tuhakikishe tumemgusa. C'est avec objectif.
Amen.
Acheni kuiwahi Bakristo ya Nayoti. Bababa yetu wa mwisho walitufunza, walituambia mbuzi ana tabia yake na kondoo ana tabia yake, lakini wote hufugiwa mbugani. Beteli ni selpa, Fila ni selpa, ushirika pale ni selpa, Makedonia chemchem ni maselpa. Me wao ni wao na sisi ni sisi.
Amen.
Kama Mungu alikuletaga hapa, heshimu kanuni za madhabahu ya hapa.
Amen.
Kama hautembei na kanuni za madhabahu ya hapa, utakuwa unajidanganya.
Yeah.
Na kanuni ya madhabahu ya hapa, hatuna objectif mbili, muimarike na baadaye mwende mbinguni. Hatuna haja ya chakumi yenu na hamwende mbinguni. Hatuna haja ya shukrani zenu na hamwende mbinguni. Itatufalia nini ile jasho tuko tunatosha na ile energie tuko tunapoteza? Nyi mnawaza purke mtupatie ngapi kumwisho ya mwezi? Tuna hamu ya kitu kimoya, muimarike, muongoke. Na kuko somo Roho alishanipatia ndawafunza baada ya hapa, ambalo halitakuwa na mwezi moya, sitalisema, utalijua ukishasikia. Tusome neno la Mungu na tuwaombee. Ulikuwa na kipawa ya kusoma kila mara au ulishazimika au ni hekima? Unataka mfufua. Wafalme wa Pili Sura 13 aya 22 mpaka 23. 2 Rois chapitre 13 le verset 22 au 23e verset.
Wafalme wa Pili sura 13 mstari wa 12 hadi 23, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, na Hazaeli mfalme wa Shamu akaonea Israeli siku zote za Yehoazi, lakini Bwana akawahurumia,
Hapana. Kia.
akawasikitikia na kuangalia kwa ajili ya agano lake na Ibrahim
Usiwazi nilikwambia usome juu sijui viko. Ndio. Haiko na kuwa, hapana, haiko na kuangalia. Na kuangalia.
na kuwaangalia,
Je sais bien ce qui est écrit là-bas.
ndiyo, kwa ajili ya agano lake na Ibrahim na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuangamiza wala kuwatupa usoni pake bado. Amina.
Ulishangilie na uketi.
Amen, amen.
Mimi niko na Kiswahili ya Kongo. Na Hazaeli, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na Hazaeli mfalme wa Suria akawaonea Israeli siku zote za Yoahazi. Lakini Bwana gani wanaandika pale? Hamuna mabiblia. Bwana gani? Le je suis Jéhovah, ce n'est pas Adonai le Seigneur. Lakini Bwana akawahurumia, akawasikitikia na kuangalia kwa ajili ya agano lake na Abrahamu na Isaka na Yakobo, wala hakutaka kuangamiza wala hakuwatupa mbali na uso wake bado. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Mungu akuonee huruma, akutendee kulingana na agano lake.
Amen.
Hii ndio magumu juu masikio ya wengi hawapata hapa. Asubuhi ya leo maombi yangu na yetu sote, Bwana akuonee huruma, akutendee sawa na agano lake.
Amen. Amen.
Tumbo iliyokuzaa ipotee, origine yako ipotee, asilia yako ipotee, agano la Mungu liwe juu.
Amen.
Macho ya Mungu ikishuka, kabla akuone wewe, aone agano lake kwako. Una tabia mbaya, uko na tabia chafu, uko na mwenendo yenye haiwezi tendewa na Mwenyezi Mungu. Hata umebatizwa na unaimbaga na unaombaga na unatoaga sadaka, lakini ipo hali mbaya ambayo ni kizuio kikubwa ya kutendewa na Baba. Lakini kwa rehema za Baba upotee kwa maombi ya makuhani leo, sura yako ipotee, agano ya Baba iwe juu, maana haustahili.
Amen.
Sikukuwa na lengo la kuwaombea hivi. Akiwa mtu wa macho ya rohoni hapa atagundua kwamba tangu juzi na jana na leo tulibadilisha namna yetu ya kuomba. Ni vigumu watu wengine kutambua, kuwa na pua ya kiroho wasikie harufu. Ni vigumu wengine macho yao ione, odora yao iwe na kuu na onjo ya kusikia hivi vina uchungu, hivi vina utamu gani. Me kama hapa kuko mtu wa macho ya ndani na roho ya upambanuzi, amegundua kwamba juzi jana tulibadilisha namna yetu ya kuomba. Kwa sababu gani?
Yako mambo Mungu alinifunulia kwa ajili yenu ambayo siruhusiwi kuisema kwa waye yeyote.
Amen. Amen.
Na nililia na niliogopa, lakini nilijua hata Abrahamu aliombea Sodoma rehema, na Mungu akamwambia, nikikuta watano wenye haki nitarehemu. Na niliwaza kama sijipigi kifua, lakini nilijiunga na maandiko matakatifu yenye Mungu anasema Daniel na Nuhu na Ayubu wakisimama mbele yangu mimi naweza badilisha.
Amen.
Na mimi nilimwambia Mungu, kama siko Daniel mimi naweza kuwa Nuhu, na kama siko Nuhu naweza kuwa Ayubu. Na dhamiri yangu inanishuhudia kwamba sijawahi kukosea. Kwa ajili yangu naweza warehemu. Na ndiyo maana nilibadilisha maombi yetu tangu juzi na jana.
Amen.
Na ninawasihi, ninawaambia, ikupendeze leo uingie ndani ya msalaba wa Yesu Kristo, uingie ndani ya Golgotha, utoke leo kwenye uko upande kwenye Kalvari, ili macho ya Baba ya kuangamiza ikikuangalia isikuone, ikuone kwa njia ya msalaba, ikuone kwa njia ya Golgotha. Maana pale Golgotha hasira, hasira ya Mungu iliisha. Yesu asaidie mtu mmoja awe na imani, ajiingize msalaba ya Yesu leo, ajiingize Golgotha, maana unaweza kuangamizwa ukijibeba mwenyewe.
Amen.
Na huwezi kupata kitu. Mimi sina maneno marefu. Ninarudi ninasema akuonee huruma. Wewe unayenisikiliza na unayenitazama, akuonee huruma, akutendee kulingana na agano.
Amen.
Akaja mfalme mmoja akaonea Israeli. Biblia inasema aliwaonea kwa sababu, kasoma pale yulu, ni kwa sababu walifanya maovu, walifanya mabaya, ikamchukiza Mungu, akawachia adui. Mungu ni Mungu tu na aendelea kubakia Mungu maisha yetu yote.
Amen.
Ninafurahia lile neno. Alafu lile neno linasema, lakini Bwana akawahurumia.
Amen.
Akawasikitikia abadundiliwa asomewa. Lakini kwa mwisho sali angalia, akawaangalia kwa ajili ya agano lake na Abraham. Salishusha macho yake, akakumbuka yenye alisema, akakumbuka hawa iko descendants ya Abraham. Na nilisemaga hakuna adui atakayeshinda mwenye alizaliwaga na Abraham.
Kanaba. Amen.
Lakini mbona huyu anawaonea na anawasumbua na hawana tena la kujitosha na hawana tena namna ya kutoka mahala hapa. Biblia neno la Mungu inasema akawaangalia katika agano la Abraham, Isaka na Yakobo. Sikulota kuanzisha na yote, sikulota kuianzisha, sikuinfluence mtu yeyote kumwambia tuanzishe, tufanye hiki, tufanye kile. Niko mbele ya Mungu, lakini imeanza katika maagano ya Mungu,
Amen.
na siko hapa kuyataja, ninayaelewa mimi mwenyewe. Ninawaombea ninyi nyote mlioingia asubuhi ya leo, ninyi mlio mbali, ninyi mlio karibu, ninyi nyote Mnaojiunga na madhabahu hii ya Nayoti, Mungu awaonee katika agano ile ya ile madhabahu.
Amen.
Asubuhi ya leo ninawavika yale maagano ili Baba atakapotenda asiwaone ninyi, awaangalie katika maagano. Haya, Biblia inasema wala hakutaka kuangamiza, wala hakuwatupa mbali na uso wake bado. Mungu awabariki.
Amen.
Mimi nasema Mungu awabariki.
Amen.
Awahurumie. Hivi tu na wewe ulipata neema, nasema kama mtumishi wa Mungu, hivi tu na wewe ulipata neema ukaingia hapa. Haukukuya juzi, haukukuya jana, lakini umekuya leo na uko mgeni. Ina maana Baba ameona kuna mambo anaweza kutendea, lakini tabia yako haistahili. Anataka na wewe akuambie ingia katika msalaba, ingia Mgoligota, mule njoo ujiingize. Maana ile yenye unataka huwezi kuipata mpaka wakuone ndani ya Yesu.
Amen.
Siku moja niliwaambia tukijibeba mbele ya Mungu hawezi kutupokea. Hata mimi mchungaji hapa nijibebe mbele ya Mungu hivi hawezi kunipokea. Hawezi. Hawezi kosa kwa atanianzia. Hamsikia hata mimi nasema hawezi kosa kwenye atanianzia. Labda alitaka niombe mara nne kwa siku, mimi naomba mara mbili. Na nasema haustahili. Lakini bahati yetu, Yesu amejitoa msalabani.
Amen.
Bahati yetu kwa kupigwa kwake. Bahati yetu amefanywa dhambi. Yeye asiyekuwa na kosa na dhambi akazibeba.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tukapona.
Amen.
Kwa njia yake tunahesabiwa.
Amen.
Tukiingia tu ndani ya ule, hata iwe namna gani, tunajipresente tu mbele ya Baba.
Mm.
Anatupokea kwa njia ya mwana.
Amen.
Nimalize niwaambie, maagano makubwa ya Yesu, ya Mungu ni Yesu.
Mm.
Awahurumie, awaone leo ndani ya Yesu. Kama hapa kuna mtu wa imani, umwambie tu Yesu, unimeze leo. Haijalishi tabia na hali yangu niliyo nayo, unimeze, unimeze Baba, unimeze, ili kwamba ukiniangalia tu usinione mimi,
Amen.
unione kwa njia ya mwanao.
Amen.
Pige magoti tu. Haleluya.
Amen.
Oh Yesu Bwana, tuangalie sawa na rehema zako. Tuangalie katika maagano yako. Pige magoti kwa namna wazee wa kanisa watapita wawekee mikono. Mungu awaangalie katika macho yake ya rehema. Asiwaangalie sawa sawa na jinsi mlivyo. Mvae Yesu leo, macho ya Mungu ikiwaangalia, iwaone ndani ya Yesu. Iwaone ndani ya Yesu. Haleluya. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tutasihi wazee wa kanisa na mchungaji kugusa watu.
Jina la Yesu.
Neno moja tu ni kusema wahurumie, watendee sawa na agano lako.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi,
Jina la Yesu. Hurumia watoto wako Baba, hurumia watoto wako Baba,
napiga magoti mbele zako kwa ajili ya hili taifa.
Katika jina la Yesu.
kumbuka rehema
Ninapiga magoti kwa ajili ya Nayoti.
Nguvu katika agano ya damu
kumbuka rehema zako,
Sipigi magoti kwa ajili yangu mimi mwenyewe,
ambayo ilimwangika kwa ajili ya
hurumia,
najigoti mbele yako kwa
kutukomboa kwa
hurumia
ajili ya hili taifa.
ajili katika baraka zote zilizo katika wokovu.
hurumia taifa lako,
Ninapiga magoti mbele
Kwa damu ya Yesu
wana wako wamekuja
yako kwa ajili ya Nayoti.
tunaombea Yesu Kristo, mkubali
mbele zako Baba,
Ninaomba
chini ya
ni
umrehemu,
rehema,
rehema,
ninaomba uhurumie Nayoti.
umkubali na kumuona chini ya damu yako Yesu, ambayo
hurumia, hurumia,
Ameonewa na dunia, ameonewa na wachawi, ameonewa na dhambi, ameonewa na mapepo, na hana namna ya kujitosha, maana imempata kwa ajili ya ubaya.
ina agano la kutuokoa na kutuweka huru Bwana, na kuturithisha baraka zote zilizo katika wokovu wako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Muangalie katika maagano ya madhabahu ya Nayoti.
Umkubali chini ya damu ya Yesu Kristo ambayo ina agano ya kutukomboa na kutufanya kuwa watoto wa taifa lako na kurithi vyote kwa jina la Yesu Kristo.
Ulipoleta Nayoti haikumaanisha kanisa zingine zilijaa, haikumaanisha kanisa zingine zilijaa, lakini ipo maagano mapya. Ulitaka ufanye agano jipya. Kwa njia ya ile agano jipya, waone huruma, watendee sawa na agano yako.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu, tunakushukuru chini ya damu yako Bwana, ile damu ya ukombozi, damu iliyotuita kwa watoto wako, kuwa taifa lako na kuturithisha baraka zote zilizo katika kutoka Yesu Kristo.
Waone huruma, waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma Yesu, watendee sawa na agano yako.
Ee Bwana Yesu wetu, katika damu ya Yesu Kristo Mungu, tunakuinua katika mikono yako, umukubali Kristo katika agano la damu ya Yesu Kristo ambalo ni madhabahu yenye bahati wako na warithi wanaingia pamoja na Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Usihesabu ujinga na upumbavu, urehemu, watendee sawa sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Ee Baba, waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako. Waone huruma, watendee sawa na agano yako.
Oh, kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, tunainua katika mikono yako, umkubali katika agano yote iliyo damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwangika kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya kuturithisha baraka zote kutokako
Hurumia, tenda sawa na agano yako. Hurumia Yesu, hurumie, utende sawa na agano yako. Urehemu Jehova, utende sawa na agano yako. Urehemu Mwamba, utende sawa na agano yako. Usamehe, utende sawa na agano yako. Usihesabu upumbavu, usamehe, utende sawa na agano yako.
kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamuinua katika mikono yako, kubali Yesu Kristo, umrehemu katika yote, umuone katika damu ya Yesu ambayo ilibidi imwagike kwa ajili ya ukombozi na kuturithisha baraka kutoka wewe.
Usamehe, hurumie, utende sawa na agano yako. Utasamehe, utende sawa na agano yako. Umhurumie, umtendee sawa na agano yako. Amina. Umhurumie, umtendee sawa na agano yako. Ee Yesu, umhurumie, utendee sawa na agano yako.
Jina la Yesu tunainua Yesu mikono yako
Umsamehe Yesu, utendee sawa na agano yako. Samehe Yesu, utende sawa na agano yako.
ambayo ina agano ya kutukomboa, ina agano baraka kutoka wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, fanya mtoto kulingana na agano ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi wetu waturithisha wewe, kwa jina la Yesu Kristo.
Utamsamehe huyu mama, mtendee sawa na agano yako. Usimtendee sawa na ujinga na upumbavu wake, bali sawa na agano yako. Mrehemu, mtendee sawa na agano yako. Ee Baba, umhurumie, umtendee sawa sawa na agano yako. Bwana wa majeshi, utamrehemu, mtendee sawa na agano yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, utasamehe, utahurumia upumbavu na ujinga, utende sawa sawa na agano yako.
Tunamuona ambayo yenye uwezo ya kutukomboa na kutuokoa na kuturithisha baraka zote kutoka wewe, kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa damu ya Yesu Mungu, neema ya kuturithisha baraka zote zile zipatikanapo damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo
Ah, Baba, utatenda sawa na agano yako. Jehova Jire, utahurumia. Amina. Usihesabie ujinga na upumbavu na mashaka na wasiwasi na kupotea njia, lakini uhesabu agano yako mbele ndani ya Yesu. Amina. Usihesabu ujinga na upumbavu, lakini utende sawa na Yesu.
mtoto Mungu kuturithisha baraka zote zile zipatikanapo katika agano la damu, kwa jina la Yesu.
Utende sawa na rehema, utende sawa na rehema zako katika agano yako.
Oh, Yesu Kristo, kwa uweza wa
Utazame, hurumie Baba, utende sawa na agano lako.
kwa damu ya Yesu
Umsamehe Baba, utende sawa na agano yako.
Kristo, tunakuombea Yesu, uweke chini ya damu yako Yesu, ambayo ina agano, oh, ya kutukomboa na baraka zilizo katika damu ya Yesu Kristo,
Umsamehe, utende sawa na agano lako. Umhurumie, umtendee sawa na agano lako. Umsamehe, umtendee sawa na agano lako. Umrehemu, umtendee sawa Mtendee sawa na agano, mtendee sawa na rehema na agano yako.
Zile zote Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Hurumie Baba, usihesabu ujinga na upumbavu.
Kinywa chako na neema kumbuka huyu kuridhisha
Utende sawa na rehema zako, utende sawa na rehema zako. Mwangalie katika maagano yako, umhurumie, usihesabu ujinga na upumbavu.
katika agano na damu ya Yesu.